Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo tunakwenda tena kuendelea na sehemu yetu ya tatu ya Chozi la Mke Mwenza. Chozi la Mke Mwenza tulianza sehemu ya kwanza, tukaja sehemu ya pili, na hivi leo tunaendelea na sehemu ya tatu. Kwa wewe ambaye bado haujaipata kisa kamili, rudi nyuma kaangalie sehemu ya kwanza na ya pili, na hapa uendelee na sehemu ya tatu. Na kisa hichi cha pili tuliishia pale ambapo mama mtu shangazi mtu akimueleza mwanaye ya kwamba imekuja posa. Mwanaye sasa anataka kujua ni nani aliyoileta posa, maana yeye alikuja na mgeni, lakini hakuwa anaamini kwamba yule mgeni anaweza kusema maneno yale. Basi shangazi alipomtolea mwanaye kauli na kumwambia, hebu nitolee uchuro mie, tolee uchuro mie bwana, umekuja naye mwenyewe, halafu unaniletea mambo gani? Waniletea mambo gani mimi? Hebu nyamaza kabisa, sitaki uchuro wako. Sasa jiandae kuwa mke rasmi, posa kesho kutwa yaja, na ndoa sijui baada ya Ramadhani huko. Aliongea na kuzidi kumshangaza Shadia. Shangazi wakati anazidi kumshangaza Shadia kwamba huenda ndoa ni baada ya Ramadhani. Sasa tuendelee, wakati Shadia anastaajabu kuambiwa huenda ndoa ikawa baada ya Ramadhani, Shadia anazidi kuwa na wasiwasi na mshangao mkubwa. Basi Shadia anauliza, shangazi, mbona sielewi? Niambie, huyo mtu ni nani aliyeleta posa? Shangazi anajibu, si huyo anayekupa lifti kila siku? Leo kataka kuja kukuposa, kwa hiyo utulie. Sasa ndoa sio lele mama, ukatulie kama ulivyotulia ukiwa kwangu. Na kingine, unaenda kuolewa mke wa pili, aliongea shangazi na kumfanya Shadia kuzidi kulia. Aliona kama ni ndoto. Aliamua kunyanyuka akaelekea chumbani kwake, akajifungia mlango na kuanza kulia upya tena huyu Shadia. Basi alianza kusema maneno, Allah, kama hii ndoa ina kheri na mimi, naomba nionyeshe dalili, na kama haina kheri na mimi, basi tafadhali niepushe nayo ndoa hii. Sijawahi kufikiria kuja kuolewa ukewenza, sijui kama nitaweza kuhimili changamoto zake. Maneno haya aliongea kwa uchungu sana, hadi alipitiwa na usingizi. Kaja kushtuka aliposikia adhana tu, ndo anashtuka kutoka usingizi. Alijua ni adhana ya magharibi. Akanyanyuka, akafungua mlango, akaenda sebuleni, anamuona shangazi yake anaangalia TV. Akaamua kulala kabisa. Yaani shangazi yake sasa ndo anamuuliza, yani kwamba sasa kumbe uliamua kulala kabisa. Eti wewe mwanamwari umeamua kulala kabisa, hata futari umesamehe kweli, umeamua? Binti anasema, Shadia, shangazi, sio hivyo, nilipitiwa tu na usingizi, ngoja nikasali halafu nije kula, alisema huku anadondoka zake chumbani. Basi anadondoka kuelekea zake chumbani. Shangazi akamwambia, huna lolote, mume wampenda, wajifanya kama humtaki, ndoa ndo ishapita hapa, ngoja nimpigie baba yako nimwambie. Maneno haya anaongea shangazi.
Wakati huu anazungumza huku akibonyeza batani za simu katika simu yake ili ampigie baba yake, na kisha aliongea na kaka yake ambaye ndio baba yake Shadia. Akaongea na kaka yake hadi wakaelewana, lakini hali hii ikamfanya shangazi kila wakati kupiga vigeregere, ile rururururu anashangilia, ni kama vile unajua tena mambo ya wanawake, kwa sababu baba wa Shadia akashakubali kijana aje aoe, shangazi anapiga vigeregere. Basi siku ikapita, hatimaye Suresh akaja na mshenga wake akakutana na baba yake Shadia na akaipokea posa baba yake Shadia na kuahidi wataijibu siku sio nyingi. Shadia alizidi kumwomba Allah amzidishie subra pindi atakapoingia katika ndoa, japo hakuwa anampenda huyo mume ambaye sasa anakwenda kumwoa ama mume mtarajiwa. Shadia hakumpenda kabisa. Basi kwa hali hiyo, Sara yeye alifurahi kuona mumewe anafata ushauri wake bila kumpinga kwa chochote. Siku zilizosogea na posa ilijibiwa na mahari ikatajwa na ikatolewa hapo hapo, maana Suresh alijipanga kwa kila kitu. Suresh alikuwa amejipanga kwa kila hali. Sasa mwari wangu, hapa kesho twende Kariakoo tukatafute nguo za harusi na nguo za sikukuu. Si unajua Ramadhani yajiishia zake na ndoa ipo jikoni. Aliongea maneno haya shangazi mara tu wageni walipoondoka, walioleta kuja kutoa mahari kabisa, kuja kutoa posa ya shangazi. Kusema ukweli, binti sasa anasema, shangazi, sema tu ukweli, kusema ukweli, moyo wangu umekuwa mzito toka nianze kumwomba Allah ushauri kuhusu hii ndoa. Naona huko mbeleni kutakuwa na hatari hadi naogopa kuolewa. Shangazi, naogopa mimi. Maneno haya anayasema Shadia huku akilia. Shangazi akamjibu akamwambia, wewe nawe huishi kulia, utafikiri tumefiwa. Hii neema Shadia, kwa nini unahofia sana? Mbona unatia walakini katika jambo la kheri kama hili? Naomba usinikere. Kama hutaki si ungemwambia baba yako kule, kwani nimekufunga kamba? Sitaki unitie lawama, umesikia? Shangazi anamwambia maneno hayo Shadia. Shadia akajibu akasema, nisamehe shangazi, nimekosea. Unajua ni moyo tu unasema hivyo. Nitaolewa, usijali. Sitaki kukutia aibu na kuahidi nitakuwa mke mwema tena kwake. Hutosikia tukigombana kamwe. Maneno haya aliyasema Shadia huku akijifuta machozi. Shangazi akajibu akasema, huyu sasa ndiyo Shadia wangu, sio kunung'unika tu. Utafikiri umelazimishwa. Babako hatoi hata senti nyekundu huko chuo, na mie hadi nipate pesa nihangaike huko sasa, nihangaike huku na huku ndo nipate pesa nikakusomesha. Staili hii sasa zinatosha, pesa zinatosha kutoa kwangu. Mwanangu, bora olewa. Mume kasema atakusomesha na atakuhudumia kila kitu. Sijui upewe nini mwanangu. Bahati kubwa kama hii usiifanyie maskhara, manake mimi sitohangaika tena kutoa pesa zangu za kuungaunga. Mume ndo atakwenda kutoa pesa za kukusomesha kuanzia sasa. Sasa ni bahati kubwa sana, unataka kuikataa tena? Basi Shadia akajibu akamwambia, nimekuelewa shangazi, haitojirudia tena hiyo hali, nisamehe sana. Shangazi akajibu, nimekusamehe. Haya, kesho ujiandae twende mjini, sawa? Shadia akajibu, sawa shangazi, mimi nipo ndani. Alisema Shadia maneno hayo huku akielekea chumbani kwake. Shangazi yake alibaki kumwangalia tu na yeye akanyanyuka akaelekea chumbani kwake. Basi siku iliyofuata Shadia na shangazi yake wakaenda zao dukani kwa ajili ya manunuzi ya maandalizi ya harusi. Walipanda daladala hadi Kariakoo wakaenda kununua nguo na vyombo, huku upande wa pili Sara na mumewe wameenda Kariakoo nao kwa ajili ya maandalizi ya sikukuu. Wakaenda kwenye maduka ya nguo. Walipofika wakaanza kuchagua nguo kwa ajili ya Sara. Wanachagua nguo kwa ajili ya Sara naye vile vile. Basi Sara akatamka kumwambia mume wake Suresh, "Mme wangu, vipi hii nzuri?" Mume akajibu, ya, ila mbona hukuwahi kuniambia kama unapenda rangi hizo? Aliuliza Suresh. Basi mwanamke akasema, kwani hadi nikwambie? Ila hii sio kwa ajili yangu, njoo tuangalie na viatu na vitu vingine. Basi akatamka maneno hayo Sara, huku akiendelea kusema ya kwamba najua huyo mtu atavipenda. Anasema huku akishika baadhi ya nguo na kumuonyesha Suresh. Basi anamwambia Suresh, anakuwa haelewi sasa huyu anamchukulia hizi nguo ni nani? Anamchukulia nani hizi nguo? Suresh haelewi anamchukulia hizi nguo ni nani. Hivyo walipomaliza walilipia kisha wakaondoka zao. Upande wa Shadia alichagua nguo za bei ya chini. Walipomaliza wakaondoka zao pia. Wakiwa wanatoka nje ya duka, alimuona Suresh akiwa ameongozana na mwanamke akiwa amebeba mifuko kadhaa. Basi Shadia akasema, shangazi, mkweo yule akiwa na mkewe, sijui kitu kama hicho nafikiri, hebu watazame. Na anasema binti huyu Shadia akimwambia shangazi yake, hebu watazame walivyopendezana. Basi shangazi akamjibu Shadia, una uhakika kama ndio huyo? Hebu acha kujipa jaka la moyo, hebu tuondoke. Ila shangazi nani Shadia anajibu anasema, ila anaonekana ni yeye, na hivyo alivyo mzuri wa shepu, nadhani na uzuri wa sura anao, alisema kiunyonge Shadia, huku akitembea kuelekea kituo cha basi. Maanake wao waliwaona wale kwa nyuma tu. Basi shangazi akamjibu, ana uzuri gani? Ile minyama isikutishe, mbona wewe mzuri masha Allah, jamani, tena una uzuri hadi wa roho, yaani hakupati hata robo. Shadia akasema, sawa, nashukuru shangazi. Alijibu maneno hayo Shadia. Walipanda gari wakarudi zao nyumbani. Ile wanafika nyumbani, wanamkuta Suresh anawasubiri mlangoni. Anaonekana alikuwa pale muda mrefu. Suresh tayari kashafika, anawasubiri pale mlangoni akiwa amefika kwa muda mrefu tu, akiwa anawasubiri. Sasa wao wanatoka kununua nguo. Kumbuka kwamba Suresh na mke wake nao walikuwa wametoka kununua nguo, lakini wanafika pale mlangoni, shangazi na Shadia wanafika mlangoni kwao ili waingie, wanamkuta Suresh naye yuko pale mlangoni kwao anawasubiri.
Nini ambacho kinaendelea? Suresh kaja na nini? Kaja na nani? Na kaja kufanya nini? Insha Allah tutaendelea katika sehemu ya nne. Usiache kufuatilia sehemu ya nne. Lakini wakati huo huo ninaomba nikumbushe kitu kimoja, ni kwamba usiache kusubscribe na usiache kushare ili na ndugu zako wapate kuona kisa hichi. Lakini vile vile nisisitize kwamba tayari tumekwisha anza kuandaa mafuta maalumu kwa ajili ya kurefusha nywele, kukuza nywele na kunenepesha nywele na kuzifanya nywele ziwe ndefu kwa haraka mno. Lakini mafuta haya yana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuzifanya nywele zikawa laini na kuzifanya nywele zisikatike katike. Lakini mafuta haya ni mafuta ambayo yanaweza kurefusha hata ndevu, kuzikuuza na kuziwekea ulinzi ndevu zisiweze kukatika katika. Kwa yoyote ambaye anapenda urembo wa nywele zake, nywele kuwa ndefu, kuzuia zisikatike, ziwe nene nzuri kabisa, ziwe laini kabisa, basi yoyote anayetaka mafuta haya inshallah atatuona. Na mafuta haya yanatolewa kwa chupa za mili 120 ambayo itakuwa ni sadaka ya shilingi 10,000 tu. Wallahi ni mafuta ya ajabu sana. Ukiyapaka kichwani mwako au katika ndevu zako utashangaa maajabu ya mafuta haya. Na insha Allah mafuta haya utayapata popote pale ulipo, utatumiwa au kama uko hapa Dar es Salaam utaelekezwa sehemu ya kuja kuchukua. Insha Allah wengi wamekuwa wakianza kuyachukua pengine kwa sababu ya kwenda kuyafanyia biashara. Kwa hiyo wengi wanaanza kuyachukua kwa sasa. Walillahi alhamdu, ni mafuta ambayo matirio yake kuyapata kwake ni magumu, lakini walillahi alhamdu, penye nia pana njia, yamepatikana kwa uwepesi. Insha Allah, kwa yoyote ambaye anatamani kuweza kuyapata mafuta haya mazuri kabisa ya nywele, basi nakuomba tuwasiliane kupitia kwa namba hizi hizi unazoziona hapa chini, na insha Allah utajipatia mafuta yako. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu ilmaarufu Uncle K. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Usiache kufuatilia sehemu namba 4.